Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inawapa watu faraja mbalimbali katika mioyo yao baada ya kutabika katika mambo chini ya jua. Mtu akija madhabahuni pa Bwana ana mizigo, ana shida, ana taabu. Akienda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai anatuliwa mizigo. Maisha hurahisishwa na madhabahu.
Ndiyo mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Lakini madhabahu hujengwa na sadaka.
Yes.
Madhabahu huvunjwa na sadaka.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Nisomee Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza tafadhali. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Haleluya.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakavamia, wakapiga kambi juu yao na kuyaharibu hayo mavuno ya nchi hadi kufika Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki yoyote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana, kwa sababu naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati hao wanapigwa, si kwamba wale watu walikuwa na nguvu nyingi sana, hapana. Kuna madhabahu yenye nguvu nyuma yao ilikuwa inawapigania.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Madhabahu humpigania mtu, madhabahu humtetea mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini madhabahu inaua. Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu inaua, lakini madhabahu pia inahuisha.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Hauwezi shinda vita yoyote nyakati hizi za mwisho kwa kutumia ujanja wako, kutumia elimu yako, kutumia jina lako kubwa. Lazima uwe na madhabahu iliyo nyuma yako inayokusemea.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amen.
Kama hauna madhabahu inayokusemea mema, wewe umekwisha. Watu huamka saa 11, watu huamka saa 10 usiku, huenda kwenye miungu yao, hutoa sadaka, hutoa kafara, hutoa kondoo, hutoa ng'ombe, hutoa mbuzi. Wewe wakati umelala. Je, kuna madhabahu inayosemea mema maisha yako? Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kinachofanya kanisa liwe zuri sio jengo hili.
Yes.
Kinachofanya kanisa liwe zuri sio watu wazuri waliopendeza, ingawa hiyo sio dhambi.
Ndio.
Kinachofanya kanisa liwe zuri ni madhabahu yenye Upako.
Yes, mama. Tayari.
Yandarabashakatabakateya.
Hey.
Madhabahu yenye uwezo wa kuponya waliogonjeka, madhabahu yenye uwezo wa kufungua waliofungwa, madhabahu yenye uwezo ya kuinua walio chini.
Ndio. Yes, mama. Ndio. Yes.
Ndiyo kanisa inakuwa zuri wakati Mungu anapotembea.
Ndio. Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi zaidi.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Halafu cha kushangaza sasa, kanisa ni wewe sasa. Ona huo mziki sasa. Kanisa ni wewe sasa. Kanisa sio hili jengo, kanisa sio hii nyumba, kanisa ni wewe na mimi.
Ndio.
Sasa wewe na mimi ndio tunasababisha uwepo wa Mungu mahali hapa, kwa maombi, kwa toba, kwa sala, ndio uwepo wa Mungu unashuka.
Yes.
Upako ni gharama.
Ndio mama.
Jarasakatena ya bakata ya bukata.
Hey.
Unajua ni rahisi kusema napenda niwe kama fulani, napenda kama fulani. Upako una gharama.
Ndio mama.
Jereseketa makashakata.
Hey.
Wakati wenzako wamelala, wamefunika mashuka yao, AC inapulizia, ndipo unatoka unapiga magoti.
Tayari. Hey. Ndio. Ndio. Yes. Hey.
Sema, Bwana nisaidie. Bwana nitetee.
Ndio mama.
Nahitaji mkono wako. Nahitaji neema yako. Wengine wamelala.
Hey. Ndio mama.
Ni gharama.
Yes.
Wakati wengine wanakula chips na kuku, wanakula pilau, wanakula biriani, wewe umefunga 3 kavu, 5 kavu, 6 kavu. Ni gharama.
Yes. Ndio mama. Hey.
Maiskatabesha yandarabasakata.
Yes.
Jerebesakata makata.